Mahabuba. Mahabuba.
Mpaka huku tena Ramadhani yote hii?
Sasa si ni mke wangu.
Hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hakwa nimenafanya nini mke wangu sina sogea.
Wanuka koya.
Ah?
Kumpiga mswaki lini?
Kwa hiyo mimi kunigoza choo nakoya.
Sijasema. Wanuka kama kiatu cha mzungu. Hebu sogea huko. Sogea.
Msogee vipi mke wangu, mbona usiku hunisukumi? Wanisukuma sasa hivi asubuhi nakaa na wewe hapa.
Hebu sogea huko. Sogea huko, wanuka. Mpaka nikwambie kama unanuka, sio?
Kama nanuka, wewe ndio unisababisha nikanuka kwa sababu wewe ndio akunishughulikia mie.
Nikushughulikie.
Ehe.
Nikushughulikie.
Ndio.
Sufuria wewe au?
Si sufuria lakini nkikombe.
Kikombe kinakoshwa. Bwana kapige mswaki unanuka.
Ndio maana nikakwambia nkikombe na mimi nitaka unioshe.
Aka, mimi sikukoshi.
Nakwambia hawa wanawake wa siku hizi ndio siku zote ukakuta ndoa zao za katika kwa ujinga ujinga huu.
Badala kuniletea muhogo na ndizi, chengine kipi unachoniletea mpaka nikapoteza muda wangu kukushughulikia wewe?
Eh. Ah. Kumbe utungule wewe.
So tungule.
Kila ukiwa mkubwa nyambuka eh?
Hujui au?
Tiza.
Nini?
Pua kama kuku jogoo.
Si unaipenda?
Ama nuka mdomo, nuka mdomo.
Toba roho yangu.
Kula ushibe, kaa hapo kama mimi nanuka mdomo. Tafuta ale kwa hanuki mdomo uishi naye. Uwawe.
Lakini kweli nishakwambia. Mwanamume ananuka kama choo.